Haleluya, haleluya. Mpenzi mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kukualika asubuhi ya leo, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye kibali. Nichukue nafasi kabisa kwanza tumshukuru Roho Mtakatifu kwa kutupenda, kwa kutupa neema tena asubuhi ya leo. Wengi walilala lakini hawakuweza kuamka. Mimi na wewe tumepata tena kibali cha kuamka tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Wacha tumtukuze Mungu. Ungana pamoja na mimi popote pale ulipo, tumtukuze Mungu asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakutukuza sana kwa sababu ya asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Baba, umetupa tena upendeleo watoto wako, tumeamka tukiwa wenye nguvu na wenye afya njema. Baba, tunanyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu, maana tunajua sisi ni wakosaji mbele zako. Baba, tunaomba rehema, utusamee asubuhi ya leo na kututakasa kwa damu yako ya thamani. Sisi ni waovu, e Bwana, tunahitaji rehema zako. Tunasogea chini ya kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi. Baba, tukisihi rehema zako asubuhi ya leo, tutakase tena, tusafishe tena kwa damu yako ya thamani, damu inenayo mema, damu ya ushindi, damu ya neema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tupe kibali tena asubuhi ya leo, tusimame tena watoto wako. Tupe upendeleo tena Bwana, tusimame tena mbele zako. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu na uliye mwema, utukufu wako na enzi ni zako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutupa tena neema na kibali cha kutusimamisha kama watumishi wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Na comment asema amina, andika amina. Unapofanya hivyo unajiunganisha na neema ya maombi ya asubuhi ya leo. Nichukue nafasi kwanza kabisa, kama ndio nafungulia channel hii, anaongea na wewe ni Prophet Thadeo, na Mungu ametupa neema. Nikuombe sana kusubscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Maombi ambayo yamekuwa ni ya baraka sana, yakigusa maelfu ya watu, watu wakipona, watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru. Lakini unaweza pia ukawa unakutana na changamoto mbalimbali na unatamani kushare pamoja na mimi. Ninaomba unitumie changamoto zako kupitia namba ya hapo kwenye skrini ya WhatsApp ya kupitia 0679645759. Lakini pia inawezekana kabisa unatamani kujoin katika group letu la maombi. Basi tumia namba ya WhatsApp, omba kuunganisha na group letu la maombi, uweze kupata maombi ambayo yanaendelea kwenye group letu, na imekuwa ni maombi ya baraka, watu wakishuhudia ishara na miujiza na maajabu makubwa sana kupitia maombi haya. Ni muhimu sana unaposikiliza, ni muhimu sana usisikilize peke yako. Usisikilize peke yako. Ujumbe huu wape na rafiki zako, wape na ndugu yako, mpe na jamaa yako, mpelekee taarifa hii, copy link, share, peleka kwa watu wengi zaidi. Unapofanya hivyo unawagusa watu wengi sana. Kumbuka kila siku asubuhi unapogusa mtu mwingine ukaongeza mtu mwingine, umehubiri Injili, umefikia watu wengi sana. Kumbuka na mwingine atakayesikia maombi haya atapokea na itakuwa ni neema sana kwenye ufalme wa Mungu. Na ni muhimu sana, kati ya jambo muhimu ambalo watu wengi wamelisahau ni kuomba pasipo kutoa sadaka. Na hii ni changamoto kubwa sana. Na usiwe miongoni mwa waombaji wanaotamka tu maneno bila dhabihu. Kila siku asubuhi weka agano. Biblia inasema anatafuta watu ambao wamefanya agano na yeye kupitia dhabihu. Kwenye ile Zaburi sura ile 50. Unapofanya maombi ukiwa umebeba dhabihu yako na agano la dhabihu yako kila siku asubuhi, utaona milango mikubwa ikifunguka sana kuliko kawaida. Wale ambao wamesimama na maombi haya na sadaka zao wameona mkono wa Mungu ukidhibitika kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi kukuomba, unaposikiliza maombi, weka sadaka yako kupitia namba ya sadaka ya 0756934903 na utaona Mungu akikubariki sana. Namba ya Vodacom, na ukiwa nje ya nchi anza +255, itakuwa ni baraka nyingi kwa Bwana. Asubuhi ya leo Mungu ametupa neema, na neema hii ni kubwa sana. Natamani tuweze kushiriki pamoja katika neema hii. Neema kubwa tuliyopewa asubuhi ya leo ni kurejesha baraka yako iliyotekwa, iliyopotea.
Maombi makubwa yanatoka katika kile kitabu cha Ayubu sura ile 29 na mstari wa 13, mstari mmoja tu. Ayubu 29:13, Biblia inasema, baraka yake yeye nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Naomba nirudie. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia kuimba kwa furaha. Kwa furaha. Kumbe baraka ya mtu inaweza kupotea. Umeona? Baraka ya mtu inaweza kupotea. Baraka ni neema. Unaona? Baraka sema baraka iliyokuwa karibu na kupotea iliporudi ikafanya moyo wa mjane aimbe tena kwa furaha. Umeona? Unaposema baraka maana kubwa sana kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa navyo lakini vimepotea. Sawa? Lazima ufanye maombi ya kurudisha hivi vitu. Kuna neema uliyokuwa nayo imepotea. Kuna kibali ulichokuwa nacho kwa watu kimepotea. Umeelewa? Sasa Ayubu, watu wengi wanamjua Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri sana. Na ukisoma sura ya kwanza na sura ya pili, na utaona sura ya kwanza Mungu mwandishi anavyoonyesha utajiri aliyokuwa nao Ayubu. Lakini baadaye tunaona mkono wa shetani unagusa maisha ya Ayubu, watoto wake wote wakafa, kila alichokuwa nacho chote kikapotea, ng'ombe na kondoo wote alikuwa anakuta watu wamekufa, watu wamekatwa. Kwa hiyo baraka zote alizokuwa nazo Ayubu zikapotea kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu, ni neema ya ajabu, kila cha Ayubu chote kilichopotea kilirudi. Sasa hii ni fundisho kubwa sana kwetu kwamba kuna watu walikuwa na vitu, lakini ghafla mkono wa shetani ulipogusa tu maisha yao, tayari kila kitu kikaribika. Mkono wa shetani ulipogusa ndoto zako, kila kitu kikaribika. Kuna mkono ulikugusa vibaya, kila kitu kikafa. Mambo yako yote yamekufa, baraka zako zote zimekufa, ndoto zako nyingi ulizokuwa nazo zimekufa. Umefika mahali mwenyewe, unafika mahali unachoka, unafika mahali unakata tamaa. Sasa usiendelee kukata tamaa. Unapochoka usichoke, ongeza maombi, ongeza maombi. Na unapoona mambo yanazidi kuwa magumu, ongeza sadaka. Na unapoendelea kuona mambo yanakuwa magumu, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Njoo tukuombee, njoo tukufungue. Umeelewa? Na kama unahisi kama umefika mahali, umefika mwisho, vitu vyote vimepotea, neema imepotea, baraka zimepotea, mafanikio yamepotea, uchumi wako umepotea, kila kitu kimepotea. Habari njema anasema baraka iliyo karibu na kutoweka ilifanyaje? Ilinijilia. Umeelewa? Anasema baraka yake iliyo karibu na kupotea ilinijilia, ikafanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Kumbe kuna kuimba kwa furaha tena. Ninaona Mungu akiniambia ya kwamba baraka yako inaenda kurudi, na Mungu ananiambia baada ya maombi unaenda kuimba kwa furaha katika jina la Yesu. Unaenda kuimba kwa furaha. Tamani ni kuombea asubuhi ya leo. Kama unahisi kuna chochote ulikuwa nacho kimepotea, naomba ushare pamoja na mimi kwenye namba ya WhatsApp, naomba unitumie ili tufanye maombi makubwa ya urejesho. Kama unahisi una kitu ambacho unatamani kirudi kwenye maisha yako, ili uimbe kwa furaha, basi nitumie kwa njia ya WhatsApp. Nasema hapo pamoja tutaomba na neema inaenda kurudi kabisa. Unaenda kuona mkono wa Mungu ukifanya kazi kubwa sana, kufanya kazi ya urejesho. Naomba popote pale ulipo, wewe ambaye unasema baraka zangu nataka nizirudishe, ifuatishe maombi haya. Sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya upendo na kunijali.
Asante kwa neema na baraka zako nyingi. Tumeona vile ambavyo baraka ya Yusufu, baraka ya watumishi wako ilivyorudi, na tumeona namna ambavyo baraka ya mtumishi wako Ayubu pamoja na mateso makubwa, lakini ulimrudishia Ayubu mara mbili. Na Biblia inasema uliporudisha ukaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Baba, katika jina la Yesu, ninatambua baraka zangu zimepotea. Najua kibali changu kimepotea. Najua neema yangu imepotea. Lakini nimeisikia sauti ya mtu wa Mungu. Baba, nasimama na sadaka hii asubuhi ya leo katika jina Yesu. Baraka zangu zote, baraka zangu zilizotekwa, ninaomba ee Bwana zirudi katika mikono yangu katika jina Yesu. Kama yule mjane alifurahia, na mimi baada ya maombi haya nifurahie katika jina Yesu aliye hai. Mandaramakosha. Baba, ninasimama na baba huyu, ninasimama na mama huyu, ninasimama na kijana huyu, ninasimama na binti huyu. E Mungu uliye hai, katika jina Yesu, ile baraka iliyopotea, ile neema iliyopotea, ule utukufu uliopotea, ninatangaza kwa jina Yesu, ninaurudisha kuanzia sasa, ninaurudisha kuanzia sasa. Mandorosa karabakoriabasha mandaramakoriabasata rosha kandaramakoriabasa rekenderebo sandaramakoriabasha. Baba, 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 natangaza nguvu ya urejesho, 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 natangaza nguvu ya urejesho katika jina Yesu Kristo. Mandorosa karabasha. Baba, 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 ile nguvu ya urejesho Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha katika jina Yesu. Baba rudisha, rudisha hatima yake, rudisha maisha yake, rudisha ndoto zake, ndoto zotoishwa Baba rudisha katika jina Yesu. E Roho Mtakatifu, dhihirike nguvu yako na utukufu wako toka juu katika jina la Yesu Kristo. Baba, moyo wake uanze kuimba kwa furaha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye una sadaka yako, naomba uipande kwenye 0756 934 903, na angalia hapo kwa WhatsApp, namba hiyo ya WhatsApp, tumia changamoto yako, tunaenda kuomba pamoja na wewe. Nichukue nafasi hii kualika wote international visitors and national visitors kwenye The Night of Winners ni tarehe 29 mpaka tarehe 31. Njoo Mungu akufanye kuwa miongoni mwa washindi wa mwaka 2026. Mungu akubariki sana, nikutakie baraka za Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.